Tunamshukuru Mungu kwamba Kanisa Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki tulikuwa na huduma hii leo. Wako watumishi ambao wameingizwa kazini. Tunawatakia baraka za Mungu ili wakawe viungo na kuweza kuwashikamanisha watu. Lakini pia tunawataka waweze kuwa wasimamizi wazuri wa maadili katika jamii, kwa wafundishaji wazuri. Kwa tuwatakie neema, kuheshimu taratibu, kujua mipaka kama raia wa nchi hii. Ukijua mipaka utatenda sawasawa na taratibu zilizopo. Tunaweza tukayaona, tunaweza kuyaona, lakini vizuri tukajenga uhusiano mzuri sana na yule aliyetuita, mwenye watu, mwenye kanisa, mwenye wito. Kwa ninawatia moyo wawe wasikivu, wawe watiifu, wawe wavumilivu, wawe na utulivu, maana tukingojea msaada kutoka kwake yeye aliyetuita. Kwa nawatakia baraka za Mungu kwamba tuendelee kuheshimiana kama Watanzania, kama viungo katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa ukibarikiwa, kumbuka wasiobarikiwa, ili ile riziki ulionayo na asiye nayo aweze kuwa nayo. Tuondoe ubinafsi, tuweke kujenga moyo wa umoja, moyo wa kujali watu wengine. Na ninabarikiwa na neno la Mungu unaposoma Waebrania ile 4:12-13. Neno la Mungu ni utoshelevu na maadili ni kujua mema na mabaya, na neno la Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo wameitwa ili wasimame kila palipo na uharibifu kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kamilifu, na mtu akiwa na akiba ya neno la Mungu anakuwa na uwezo wa kujisimamia. Kwa jambo la msingi ni kwamba wafundisha neno la Mungu ambalo linampa mtu kujisimamia. Pasipokuwa na maadili ya neno la Mungu, mtu anahitaji kusimamiwa. Lakini aliye mwadilifu mchana na usiku atakuwa mwaminifu katika uadilifu. Sawa sawa na Zaburi ile 139 anajieleza kwamba aende wapi ajiepushe na uso wa Bwana. Kwa aliye mwadilifu mchana na usiku atasimamia kilicho kweli popote pale.
Deni kubwa katika huduma hii tuliyopewa siku hii ya leo ni katika kuinjilisha neno la Mungu sehemu mbalimbali ili watu wamjue Mungu. Kitu ambacho wachungaji wanaweza kufanya ili kuboresha kanisa zaidi ni neno la Mungu ili watu wa muone Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Kujenga maadili mazuri ni hasa neno la Mungu, lakini pia kukemea yale maovu ambayo yanafanyika kwa mabinti zetu, lakini hata katika jamii zetu. Naamini kwamba watu wakimjua Mungu na kulishika neno watakuwa na hofu hata katika kutenda yale ambayo si mapenzi ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ndani yao, hata kutenda yale maovu ya kumchukiza Mungu watakuwa na hofu nayo, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yao. Wito wangu mkubwa kwa jamii na kwa watumishi ambao tumeingizwa kazini leo na hata wale ambao tayari wako kazini ni kwamba tuendelee kuhubiri neno la Mungu, lakini pia tuendelee kukemea maovu katika jamii yetu ili tuwe na kizazi ambacho kinampendeza Mungu.
Kwa majina anaitwa Edwin Nsiani. Ni muumini wa kanisa la Moravian. Nimeshiriki leo ibada hii ya kuwaingiza kazini wachungaji, mbaraka wa wachungaji. Ninamtukuza Mungu kwa sababu wachungaji ndio wamepatiwa mbaraka rasmi wa kikuhani na wanaingia kazini, na ina maana wanaingia rasmi kwenye utumishi wao. Kitu kikubwa ambacho nimepata ujumbe kutoka kwa Baba Askofu Lawi Mwankuga kwamba wachungaji wanapaswa kuwa makini kuisikia sauti ya Mungu, na katikati ya sauti nyingi waweze kusikia sauti ya Mungu, ili mahali popote wanaposimama wamwakilishe Mungu ambaye wanakwenda kumhubiri, na hiyo itasaidia katika kurekebisha maadili ambayo yamekuwa na mmomonyoko mkubwa katika siku hizi za hivi karibuni. Wito wangu ni kwamba wamtazame Mungu kwanza aliyewaita. Najua kwamba wameitwa na kanisa, lakini Mungu ndiye aliyewaita na wameingizwa kazini rasmi. Wamtazame Mungu ambaye amewaita na kuwaingiza kazini rasmi, na wasiogope kukemea mahali ambapo kuna shida, wasiogope kukemea, wasimwogope mwanadamu, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaita kuifanya hii kazi. Lakini cha msingi waweze kusikia sauti ya Mungu katika kipindi hiki cha majira mapya.